Habari za asubuhi mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo ya Agosti 13, 2025. Uko nami Pendo Goto, nitakusogezea vichwa vya habari kisha wewe utaenda kununua nakala yako, utapitia kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Wana wote wa Zanzibar jamani, na viunga vyake, kambi yetu matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Lumumba Zanzibar, upasuaji mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa kuanzia Agosti 25 mpaka Agosti 29. Mfikishe mwanao pale anayesumbuliwa na tatizo la mdomo wazi akapatiwa matibabu hayo ambayo yanatolewa bure kabisa. Gazeti la Raia Mwema nikianza nalo hapa, anasema kwamba watoto marufuku michezo ya kubahatisha, soma katika ukurasa namba 7. Bodaboda bajaji jino nje, soma katika ukurasa pia namba 3. Makala NMB ilivyowekeza trilioni 3 sekta ya kilimo na mifugo nchini, soma katika ukurasa namba 10, lakini pia ukurasa namba 11. TAKUKURU ya kunjua kucha ya nasa wanne wakutwa na maburungutu ya fedha za kugawa kwa wajumbe, soma katika gazeti hili. Lakini pia wagombea urais tambo kibao, soma katika ukurasa namba 3. Penalti ya mwisho mgombea atakayebutua imekula kwake, vigogo wasubiri muujiza ya kamati kuu leo, soma katika ukurasa namba 2. Gazeti lingine hapa, gazeti la Mtanzania leo anasema kwamba bodi ya michezo ya kubahatisha ya kamata mashine 790 zisizo na vibali, yaweka wazi mafanikio ya miaka 4 ya Rais Samia, uwekezaji kutoka nje waingiza bilioni 66.7. Rais Samia kuchangia harambee chama chetu, soma katika ukurasa namba 3. Gazeti la Raia Mzalendo anasema kwamba mgombea urais Chaumma aahidi katiba mpya, soma katika ukurasa namba 4. Lakini pia walioshinda kura za maoni CCM bado presha juu, soma katika ukurasa pia namba 4. Bodi ya michezo ya kubahatisha yaingizia serikali kodi ya bilioni 922, yafanikiwa kutengeneza ajira 30,000, kuanzisha bahati nasibu ya taifa, lakini pia yajipanga kuongeza matumizi ya teknolojia, soma katika ukurasa namba 2. Daktari Biteko, kuna maisha baada ya uchaguzi, katika gazeti la Dira ya Mtanzania wao wameandika hivyo. Lakini GBT yaanika mafanikio ya kusanya kodi ya shilingi bilioni 922.95, yatengeneza ajira 30,000, uwekezaji kutoka nje wafikia shilingi bilioni 66.7. Rais Samia apokea tuzo kutoka TUCTA, soma katika gazeti hili. Lakini pia TAWA ya saini mikataba ya uwekezaji ya shilingi bilioni 719. Gazeti la Uelekeo, leo wetu ndio kesho yetu, harambee ya CCM kupata mabilioni ya kampeni usipime. TUCTA wampa Samia maua yake, mchakato kusaka mtiania Kongwa waanza, soma katika ukurasa namba 4. Gazeti la Majira wao wanasema kwamba gazeti huru la kila siku, mgombea urais Chaumma ahidi makubwa akitinga Ikulu, ataja sababu anazoamini zitampa ushindi. Ukombozi wa kiuchumi watajwa safari ndefu SADC, lakini pia serikali yazindua maeneo maalum ya kiuchumi. Gazeti la Majira limeandikwa hivyo. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge hapa wanasema kwamba Daktari Jingu azitaka NGOs kuwa mawakala wa mabadiliko chanya, soma katika ukurasa namba 2. Daktari Biteko wa Tanzania tusikubali uchaguzi utugawe, soma katika ukurasa namba 3. Bodi ya michezo ya kubahatisha yasisitiza kuzingatia sheria, soma katika ukurasa namba 3. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, kesi ya Lissu ngoma nzito, mahakama kuu ya bariki mashahidi wa siri, yatoa angalizo mshtakiwa kunyimwa haki, soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia wanaosaka urais wa jinadi kwa makazi na katiba, soma katika ukurasa namba 3. Mkuu wa mkoa ya mkuta mazito ya hospitalini, soma katika ukurasa namba 4. Lakini pia katika gazeti hili la Nipashe anasema kwamba mchakato waanza kumpata mgombea mrithi wa Ndugai, soma katika gazeti hili hapa. Sina la ziada katika magazeti ya asubuhi ya leo, na gazeti la Nipashe mwanga wa jamii ndio gazeti la mwisho. Kanuni nakala yako kisha kupitia kwa ndani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Nikushukuru sana kutenga muda wako thamani kutazama magazeti haya asubuhi ya leo ndani ya SQF TV, lakini pia nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu ya upasuaji wa mdomo wazi unaelekea pale katika hospitali ya Lumumba Zanzibar kuanzia Agosti 25 mpaka Agosti 29. Mpeleke mtoto wako pale akapatie matibabu hayo ambayo yanatolewa bure kabisa. Usichoke kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia ukisubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa wale wote walioshiriki kuandaa magazeti hayo, ulikuwa nami Pendo Goton, nikutakie siku njema.